Taarifa ni kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Rehema Simfukwe ameripotiwa kupata ajali mbaya ya gari alfajiri ya leo akiwa na wenzake wakitokea Arusha kuelekea Dodoma wakiendelea na kampeni ya Kibubu Changu na Dorcas. Taarifa inadai ya kwamba gari lao liliacha barabara maeneo ya Chemba Dodoma na kusereleka umbali kilomita 100 kuingia katika makazi ya watu. Mwimbaji huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram imeonekana video ambayo imesindikizwa na maneno yanayosomeka hivi: Praise report, Mungu ametuonyesha sana upendo wake leo, na nisaidie kumshukuru Mungu pamoja nasi. Mioyo yetu imejawa na machozi ya shukrani kwa Mungu. Hii ni ripoti ya ushindi. Sasa hii hapa ni sehemu tu ya kile ambacho alikuwa anakizungumza Rehema Simfukwe kupitia hiyo video ambayo ameishare kwenye akaunti yake ya Instagram.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Tulianza safari yetu kutoka Arusha kuelekea Dodoma tukiendelea na kampeni yetu ya Kibubu Changu na Dorcas. Tunamshukuru Mungu sana. Mida ya saa 10 alfajiri Mungu ametuokoa na ajali mbaya sana ya gari maeneo ya Chemba Dodoma. Tumepata ajali mbaya sana, lakini tunamshukuru Mungu ametuokoa na sote tu wazima, majeraha tu ni machache, na asanteni sana kwa kuendelea kutuombea. Kama ambavyo mnaona gari yetu bado iko hapa, na huu ni ushuhuda mkubwa sana. Yaani namna ambavyo Mungu ametusaidia ni kama imekuja kupakiwa hapa, yaani imeacha sentimita chache sana ukuta kugonga. Tumeuona upendo mkubwa sana wa Mungu. Gari yetu iliacha njia kutoka lami umbali wa mita 100 na kuseleleka, lakini tunamshukuru Mungu sana, hakuna hata mmoja ambaye amepoteza uhai, sote tu wazima kama mnavyotuona. Mungu awabariki sana.
Sawa, so hicho ni alichokizungumza Rehema Simfukwe baada ya kupata hiyo ajali, lakini wako sawa, baadhi tu wameumia kidogo. Sasa Rehema Simfukwe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania. Yeye ni moja ya waimbaji ambao wamejipatia umaarufu pia kupitia nyimbo zao tofauti tofauti ambazo wameziachia kwa miaka ya hivi karibuni, na zimefanya kuwa ni miongoni mwa waimbaji za nyimbo za Injili ambao wanapendwa kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya. Ukitakumbuka wimbo wake ule unaokwenda kwa jina la Chanzo ulimpatia umaarufu mkubwa, pia wimbo wake Neema Yako, ana wimbo wake unaitwa Huniachi. So hizo ni sehemu tu ya projekti zake ambazo zilisumbua sana, bila kusahau wimbo wake unaitwa Ndio na wimbo wake mwingine ambao aliutoa kwa siku za hivi karibuni. Pia hata ukiangalia jinsi ambavyo kwenye live performance umeonekana kuwavutia watu wengi ni ule ambao unaitwa Nina Ushuhuda. Rehema Simfukwe ameshirikiana na Jonathan Kartagata, moja ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana. Ukizungumzia kwenye upande wa live, huwezi kuuacha wimbo huu unaitwa Nina Ushuhuda uliotoka mwaka 2025. Kwa hiyo yote kwa yote yuko sawa na wengine wanaendelea kurejea katika hali yao ya kawaida taratibu taratibu, lakini ilikuwa ni safari ambayo inahusisha kampeni ya Kibubu Changu na Dorcas. Kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo, tunatakia tu afya njema ili waendelee na hiyo kampeni ambayo nimekueleza ya Kibubu Changu na Dorcas.